Leo Machi 2, 2022, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe kitufe kiko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Ufito mwekundu ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview, ni mwendelezo wa kukusogezea kubwa kuliko ambazo zinazoendelea kutokea, zinazoendelea kujiri, lakini zingine ambazo usizozijua kwa ujumla. Kwa hiyo nipo na Boniface Zungu, moja ya kijana ambaye anasumbuliwa na maradhi, ina maana kuna maradhi ambayo yanajulikana kama hemophilia, na binafsi nimemtafuta ili pia kuweza kujua vitu vingi kuhusiana na ugonjwa huu. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview, amekubali kukaa na sisi leo kupitia hapa hapa Icon TV. Lakini shukrani za dhati kwa wewe ambaye umeichagua Icon TV na umekubali pia kuchukua time yako kutufuatilia sisi. Boniface, mambo vipi?
Poa, habari.
Safi, unaendeleaje?
Mimi sasa hivi naendelea vizuri tu, namshukuru.
Hivi nikupe pole ama nikupe hongera?
Vyote vyote vitakuwa vizuri. Pole na hongera.
Okay. Kuna watazamaji sasa hivi wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV. Kwa mara ya kwanza mimi nimesikia kuna ugonjwa ambao unaitwa hemophilia, na wewe ni mmoja kati ya hao wagonjwa. Nikawa natamani sana kujua vitu vingi sana kuhusiana na wewe. Mtu akizungumza hemophilia kwa ujumla wake ni nini hasa?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Boniface Nziyungu. Pia ugonjwa wa hemophilia ni ugonjwa wa kurithi ambao unasababishwa na damu kutokuganda kwa uharaka. Tunajua mtu akishajikata kawaida damu inawahi ukishajikata labda na kisu au wembe, damu inaenda inachukua muda kidogo inaganda. Lakini hii ugonjwa wa hemophilia ni mtu anakosa vinasaba, yani factors hizi ambazo zinasababisha damu kuganda ile sehemu ya kidonda. Sasa sisi tunakosa factor hizo, factor 8 na namba 9 ambazo zinasababisha damu kutoka kwa uharaka. Kwa mfano labda na hii inatokea kiaje? Ya, kwa mfano umejikata, pia labda umejigonga, mtu amekupiga, damu inaweza ikavilia kwa ndani, mishipa ile ya damu ya ndani inajikata. Kwa hiyo damu inatokea kwa ndani, inavuja kwa ndani. Unaona kama mtu anakuwa na sehemu jekundu imevilia kwa damu, imevilia kwa damu. Na hiyo ndio meaning kubwa ya hemophilia, yani kutokuganda damu kwa haraka, na hii inasababishwa na kurithi kutoka kwa wazazi.
Niambie kwa Kiswahili hemophilia ni nini hasa?
Hemophilia ni ugonjwa wa kutokuganda kwa damu kwa uharaka tofauti na binadamu mwingine, na hii inasababishwa na kurithi. Ni ugonjwa wa kurithi ambapo damu inachelewa kuganda kwa wakati stahiki ambao binadamu wa kawaida angeweza kuganda kwa damu yake ingeweza kuganda endapo kama atapata jeraha, aidha amejikata au amejigonga. Hiyo ndo hemophilia naweza nikasema.
Na mpaka uumie au kwamba damu huwa inatoka automatically wakati mwingine hata kama hujaumia?
Ya, ugonjwa ume categorize kutokana na severity ya mgonjwa mwenyewe. Kuna severity ya aina tatu, kuna moderate, kuna mild na severe yenyewe, ambazo hizi zinasababishwa na kukosekana kwa factor. Endapo factor levels zimegawanyika, ili wewe damu yako iweze kuganda inahitaji factor levels, na hizi levels za factor katika mwili wa binadamu inaanzia 1 mpaka 100. Sasa mgonjwa wa hemophilia anakosa hizi factors level, ambao kwa hii severe ni mgonjwa ambaye ana level factors kuanzia 0 mpaka 1. Moderate ni mtu ambaye anakosa factors kuanzia mild ni anakosa factor kuanzia 1 mpaka 5. Alafu moderate ni 5 mpaka 30, na normal wewe mtu wa kawaida ni kuanzia 50 kwenda juu. Sasa mgonjwa huyu akiwa ana factor levels kuanzia 1 kushuka chini, huyu hata akijinyosha tu mishipa ya ndani ya ndani ya mwili inaweza ikajikakatika na damu ikaanza ku bleed ndani moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni very delicate na anatakiwa muda wowote aweze kufanya nini? Kuwa karibu na dawa, either awe karibu na dawa au karibu na hospitali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha kuna hii ya 5 mpaka ya 1 mpaka 5, hii inaweza ikamtokea. Dalili zinazoweza kumtokea mgonjwa huyu ni mpaka pale ambapo atafanyiwa maybe sooner au atafanyiwa operations, ndo tutaona kwamba ana dalili za kuganda damu kwa wepesi. Alafu pia kuna hawa ambao ni moderate kuanzia hapo 5 mpaka 30.
Au wenyewe ni mpaka wafanye ile major surgery, labda amepasuliwa, amefanyiwa kitu gani, hiyo ndio utaona mgonjwa damu inazidi kutoka tu, haigandi. Sasa huyu mgonjwa direct tunajua kwamba ni wa hemophilia na tunatakiwa tumpe dawa ambazo ni factor. Sasa kumuongezea factor kutoka pale, either alikuwa 1 au alikuwa 5, alikuwa 30, tunampandisha mpaka 50. Kwa hiyo wanakupa hizo dawa ili kupandisha level factors ili damu iweze kufanya nini? Kuganda kwa uharaka.
Umeniambia kwamba ni ugonjwa ambao ni wa kurithi. Wewe umerithi kutoka kwa nani?
Sasa huu ugonjwa jinsi unavyorithiwa, baba mama na XX, si ndio? Zile vinasaba XX, mama na XY, na vinasaba vinabeba character, yani tabia ya kitu, either kama ni hemophilia, rangi, kucha, sijui nini, ni X, ile kinasaba X. Sasa mama, kwa mfano, mama ana kinasaba X ambacho kina ugonjwa wa hemophilia, kimebeba karakta za hemophilia, na kinasaba X ambacho hakina hemophilia. Na baba ana XY, Y huwa haibebi kinasaba chochote, kwa ana X ya kawaida. Huyu mama ambaye ana X ya hemophilia na X ambayo haina hemophilia anakuwa ni kama carrier, tunamuita carrier, amebeba tu kinasaba, ila yeye hana hemophilia actually. Kwa anapoenda kumate na baba ili kupata mtoto, mtoto atakayepatikana endapo atachukua ile X ambayo ina kinasaba cha hemophilia, akaja akaunganisha na X, akaja akaunganisha na Y ambayo yenyewe haibebi karakta, anatokea mtoto wa kiume ambaye ana hemophilia direct. Kwa hiyo probably anayeleta ugonjwa wa hemophilia tunasema ni mama, kwa sababu yeye anakuwa na carrier, amezibeba zile. Pia anaweza akawa baba ambaye ana hemophilia akaenda akakutana na mama ambaye hana hemophilia, watatokea watoto wa kike au wa kiume ambao wana watoto wa kike ambao wana nini? Wana carrier, wa carrier. Lakini kadi wanavyoenda vizazi vyao na vizazi vyao watapata mgonjwa ambaye ana hemophilia. 80% ya wagonjwa wa hemophilia wanatokana na kurithi kutoka kwa baba au mama. 20% inatokea tu aidha kutokana na mabadiliko ya mazingira, maeneo ambayo umepata labda kuna mionzi, vitu gani ndio vinasababisha hemophilia, na sio kwamba inatokana na sababu fulani, lakini 80% wagonjwa wengi wanasababishwa na kurithi kutoka kwa baba au mama.
Hemophilia yako wewe Boniface ni aina gani labda?
Mimi nina hemophilia A, yani na lack factor 8. Kuna factors hapo kutoka 1 mpaka 13. Na zinazosababishwa na kutokugandishwa kwa damu ni factor namba 8 na namba 9. Ambao factor ambaye ana lack factor namba 8 ni hemophilia A, ambaye ana lack factor namba 9 ni hemophilia B. Mimi na lack factor namba 8 ambaye ni hemophilia A.
Hii ni tofauti na ile ambayo labda ukijinyosha kwamba unaweza ukavunjika ama ukaumia ukatokwa na damu ama ni
Yeah, sasa mimi hapo hapo wote hemophilia A na B huwezi kuwatofautisha kwa kuwaangalia mpaka uende ukapime ujue kwamba huyu anakosa factor A, factor namba 8 au namba 9. Wote wana tabia moja, wana character the same kama mgonjwa mwingine wa hemophilia. Mimi ni severe, yani nina factors kuanzia 1 mpaka 0. Kwa hiyo naweza nikaamka asubuhi nikajikuta naumwa. Kwa mfano nichukulie example, nilipokuwa nafanya mtihani wangu wa form 4 wa physics, ya nilifanya mtihani, niamka asubuhi tu jicho hili likawa limevilia damu. Kwa hiyo likawa limeziba, na nilikuwa naingia kwenye practical. Kama watu wanajua refraction, zile mitihani ya kwenye practical za physics unatakiwa uconnect. Kwa hiyo nilitumia jicho moja tu kufanya practical zote za science zote. Kwa hiyo niliamka tu asubuhi nikakuta jicho limevimba na limeziba. Na alhamdulillah nilifaulu vizuri tu, haina shida.
wewe unatokwa na damu ambayo bila ukaamka tu ukachukua unatoka au unakaa tu unatokwa na damu.
Ya mara chache huwa inatokea. Kwa mfano ukuta umeamka tu from nowhere unakojoa damu. Umeona? Unakojoa damu labda for 2 weeks, 3, kwa siku 3 4 unakojoa damu. Ukienda hospitali labda wapime labda ni kichocho au nini, wanakuta ni mkojo uko kawaida ila tu kuna damu ndani yake. Umeona? Kwa vitu kama hivyo vinatokea. Pia ndio kama hivyo unaweza tukisema kuvia kwa damu, tumeamka unavia damu, inamaanisha damu inatoka nje. Pia unaweza ukawa una bleed ndani. Mimi napataga hilo tatizo, naweza nikana nimeamka asubuhi labda kwa mfano mimi na vidonda pia vya tumbo.
Kwa unaweza kukuta nimekaa ndani sijala, labda kama ni sijala mlo kamili vizuri, napata hiyo shida, damu inaanza kutoka tumboni. Kwa naanza kutapika damu, naanza kupata choo cheusi, inabidi niwahi hospitali nikapate dawa. Yes, ni changamoto kama hizo tunazipitia.
Maisha yako ya udogo yalikuwaje?
Maisha yangu ya udogo, niseme uongo au kweli, aisee, nimepitia changamoto nyingi, hususan kwenye masuala mazima ya kusoma. Nilipokuwa mdogo, unajua kila mtu anapenda, watoto tunapenda kucheza mpira, tunapenda kucheza na wenzetu, michezo ya kugombana, vitu gani gani hivyo. Sasa mimi nikiingia kwenye mpira, nikisema nicheze kama watoto wengine au kufanya hiyo michezo ya physical, haichukui muda. Yaani nikicheza tu labda leo inamaanisha sitaenda darasani wiki mbili au wiki nzima, sikanyagi darasani. Sijawahi vaa mimi tangu nimeanza darasa la kwanza hadi naingia chuo kikuu, sikijui kiatu, navaa sandals tu. Unaona hizo changamoto. Pia ile sasa kunakuwa na ile kama unavyoniona navaa sandals, lakini at least sasa hivi kwa sababu nimeanza kupata dawa naweza nikavaa viatu nikiwa naenda kwenye shughuli zangu.
Mpaka leo unavaa sendo.
Naweza nikavaa, nikivaa viatu ile joto lile linavyozidi kucompact hii mishipa, misuli ya ndani, ile maungio yakipata joto yanavimba.
Kwa nini ulikuwa hauvai?
Kwa hiyo na miguu inavimba, nashindwa kutembea. Kwa hiyo inabidi nivae sandals na open shoes. Yes.
Na marafiki zako walikuwa ni marafiki wa aina gani? Au mpaka sasa hivi marafiki zako ni marafiki wa aina gani? Ni marafiki wa kawaida ama ni marafiki ambao unakutana nao kwenye hiyo situation ambayo wewe ulikuwa nayo?
Marafiki zangu ni wa kawaida kwa sababu tunasema wagonjwa wa hemophilia katika watu 10,000 yupo mgonjwa mmoja. Kwa hiyo tuna almost watu 6,000 ambao wako hapa Tanzania wenye hemophilia. Kwa hiyo obviously watu ambao nitakutana nao ni watu wa kawaida. Na marafiki zangu ni watu wa kawaida tu. Japo kipindi hicho unasoma au unasoma ile frequency, kila siku unaugua, kila siku unaumwa, inakuletea changamoto hadi wanaanza kukuabandon, wanaanza kukutenga kidogo. Ukishika hiki wanasema huo ni mbovu. Kwa hiyo ile inakutengenea some inferiority, you know? Yaani unajifeel vibaya kwa sababu unakuwa unajiona kama wewe sio sawa na watu wengine. Ukitry kufanya vitu vingine, either mwalimu anakukataza usifanye kwa sababu una hilo changamoto. Ukitry kuongea hivyo au watoto wanakutenga. Kwa yeah, naelewa watoto wengine waliopo katika hii issue wanapata changamoto hiyo, na you know psychological it's something that ina ku affect katika vitu vingi sana. Mimi nimepitia hiyo changamoto, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mamangu akawa anani encourage kwamba you are just normal, wewe ni hivyo, ukiendelea kuishi hivyo Mungu atakuja kufunua na kujua shida ni nini.
Unafanya nini kwa sasa?
Kwa sasa hivi mimi ni mfamasia, I'm a pharmacist. Kwa hiyo niko hospitali nafanya kama mfamasia hospitali Ocean Road.
Unafanya Ocean Road.
Yes, Ocean Road Cancer Institute. Yeah.
Natamani pia tena kujua Boniface, yani ukiachana, tunafahamu kwamba vijana wengi na umri wako nikiangalia ni umri ambao tayari huenda ukawa umefikia linki ya kuweza kusema kwamba sasa hivi labda nina maisha yangu mengine ambayo ukiachana na kazi nina kazi. Mwingine anaweza kusema kwamba ni maisha ambayo labda huenda ukawa umeoa, kama sio kuoa labda una girlfriend ambao unaishi naye, au kuna maisha mengine ambayo tayari ume move. Natamani kujua kwako kwa sasa hivi unafanya kazi Ocean Road, ni famasia na tayari una maisha yako binafsi. Una maisha mengine ya kifamilia ambayo yanakuhusu wewe mwenyewe binafsi?
Kwa sasa hivi sina maisha ya kifamilia, labda tuseme kwenye mahusiano unapitia changamoto pia. Si unajua vijana kuna masuala ya mahusiano baina ya watu wawili. Changamoto hii unaweza ukaona ukawa unaogopa either ku approach mwanamke hivyo kwa sababu ya shida yako, the way una move. Yani hata nikiwa natembea hapa utaona kabisa sio sawa na watu wengine kidogo mguu kadri unavyopata maumivu, kwa sababu maumivu mengi tunayopata ni kwenye joints. Kwa hiyo joint inavyozidi kuelemea, unavyotembea inazidi unakandamiza magoti, magoti yanavimba. Yakishavimba damu inavilia katikati, unashindwa kukunja mguu kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo unajikuta unapotembea ni kama unavuta mguu. Kwa mtu ambaye anakujua vizuri, afu mwanamke, afu kama approach, wengi wao Wanakataa. Lakini kwa sasa hivi sina mahusiano mengine tofauti zaidi tu ya kujitegemea. Yes.
Lakini unatamani siku moja kwamba uweze kuwa na mke na maisha mengine yaendelee.
Yeah, kila mtu anatamani hivyo na nadhani nitafikia huko. Mungu ni mwema. Yeah. Ni hivyo. Amen.
Na natamani tena kufahamu kitu chengine. Yani kabla kipindi kile najua nimeona daktari siku zile akielezea Muhimbili pale. Mwanzoni mlikuwa hamna msaada kuweza kupata madawa yale ambayo yanaweza kuwasaidia nyinyi kama nyinyi. Natamani kujua kwako ilikuwaje kipindi hiko kabla ya kuweza kuwa na zile dozi ambazo sasa hivi mnapewa, tunadhaminiwa kutoka kwenye nchi za wenzetu huko ambao wanatusaidia sisi hapa kuweza kupata pia madawa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwako maisha yalikuwaje?
Okay, first of all nianze kusema kwamba kwenye familia yetu sisi tuna jinsi gani nimegundua ugonjwa hadi nimeanza kutibiwa. Kwetu tumezaliwa watoto watano. Dada yangu wa kwanza na watoto wengine wa kiume wanne. Kwa bahati mbaya tumepoteza watoto wawili wa kiume ambaye ni kaka yangu na mdogo wangu, na hawa ndo nao wamefariki kwa ugonjwa huu huu wa hemophilia kwa kutokujua. Kakangu alifariki mwaka 2006, mdogo wangu alifariki mwaka 2012. Na mdogo wangu ndiye aliyesababisha mimi nikajua kwamba nina hemophilia. Katika kuanza kutibiwa kupata shida ni nini, mbona watoto. Mdogo wangu alifika Muhimbili mwaka 2010. Alipofika Muhimbili alichukuliwa sample ya damu ili kujua kwamba ana shida gani. Lakini kipindi hicho hakukuwa na majibu, kwa hiyo ilibidi arudi nyumbani. Mwaka 2012 alifariki kwa sababu ya ugonjwa huu. Sasa kaka yangu yeye alifariki pia kwa kuweza kujigonga, alijigonga na kichwani. Kwa kama mgonjwa, yani precaution kubwa kwa wagonjwa wa hemophilia ya kwanza, ukisikia mgonjwa wa hemophilia analalamika kichwa, inabidi haraka umpe factor. Hizi factor tunakaa nazo nyumbani. Either umpe factor au mwaishe hospitali, kwa sababu it's obvious akianza kulalamika kichwa ni either damu imevilia kwenye kichwa na anahitaji factor ya mapema, vinginevyo anaweza akapoteza maisha. Hawezi kachukua muda akapoteza maisha. Kwa hiyo kakaangu nadhani kakaangu alikuwa analalamika kichwa kwa muda, mwisho wa siku akapoteza maisha, na alikuwa na hili tatizo. Kwa hiyo mdogo wangu alivyokuja Muhimbili akapimwa, alipopimwa akabakiza sample pale. Mwaka 2012 alifariki. Sasa mwaka 2016 katika database zao Muhimbili, madaktari wa hematologist, madaktari wa damu wakawa babangu aliacha contacts pale. Kwa hiyo wakawa wamechukua ile contact wakawampigia simu wakasema tuna mgonjwa kuna mgonjwa wenu alikuja mwaka fulani akaweza kupima hapa na amegundulika na ugonjwa huu, tunataka tumuingize kwenye registry. Akasema da, kwa bahati mbaya huyu mdogo wangu, huyu mtoto amefariki mwaka 2012. Kwa hiyo ila nina kaka yake ana dalili kama hizo na yupo huko. Kipindi hicho nimetoka, nilikuwa mimi ni mzaliwa wa Rukwa, Sumbawanga. Nilikuwa nimekuja kusoma huku chuo kikuu mwaka 2016. Kwa hiyo nilipofika huku, babangu ndo akawa amenipigia simu. Akaniambia ongea na huyu mheshimiwa ambaye alikuwa ni rais wa chama cha watu wenye hemophilia hapa Tanzania. Aliponipigia nikaenda nikakutana nao. Nilipokutana nao nikaona wana dalili kama za kwangu. Haikuchukua muda nikaumwa tena, sababu mara nyingi tunaumwa umwa. Kwa hiyo nikawa nilivyoumwa nikapelekwa moja kwa moja Muhimbili. Nilikuwa natapika damu na nikaishiwa damu kwa mwaka ule. Kwa hiyo nilivyoenda Muhimbili walinianzishia dozi bila kunipima kwanza. Alafu kwa sababu nilikuwa na dalili zile zile, baadaye wakanichukua sample na kuweza kujua kweli nina ugonjwa wa hemophilia. Sasa dawa tunazipataje kama treatment? Tunatumia factors ambazo ndio hizo nimesema, factor A na factor B. Mimi natumia factor A na hizi zinatolewa donation kutoka kwa wazungu ambao ni World Federation of Hemophilia, shirikisho la watu wenye hemophilia duniani, liko makao makuu Canada. Wanatuletea, wanatusupply katika nchi zote ambazo zimejiunga na iko chama, hususan Tanzania. Kwa hiyo hizi dawa ni ghali kidogo, sio kidogo, ni ghali kweli. Yes, kwa sababu factors za kawaida mgonjwa anatakiwa kwa mwaka anapozitumia ni bajeti yake ni dola 100,000 kwa mwaka kwa mgonjwa mmoja. Dola 100,000 ni milioni Mia ngapi nadhani. Ukikalculate hapo unapata milioni 200 na kwenda huko mbele. Kwa ni hela nyingi kwa mgonjwa mmoja. Alafu tuna wagonjwa sasa hivi tuna wagonjwa almost 200. Japo ni wachache na tunaendelea kutoa taarifa ili tupate wagonjwa wengi zaidi. Na pia kuna factors zingine ambazo zimeletwa ni zinaitwa Hemlibra ambazo unachoma kwa mwezi mwezi. Ili yani unapokisha choma da factor inabaki mwilini na kwa ina supply. Kwa hiyo unaweza ukafanya shughuli zako zingine mpaka mwezi unaofuata labda ukachoma tena sindano ikaendelea kusupply mwilini, ambazo hizi gharama yake ni almost milioni 6 kwa vayo moja. Na mgonjwa mmoja kwa mfano kama mimi naitumia hiyo size ya Hemlibra nahitaji vayo 13. Kwa ni pesa nyingi, sisi kama Watanzania hatuwezi ku afford. Kwa hiyo tulikuwa tunataka hizi taarifa ziwafikie serikali waweze kutuangalia. Sisi ni Watanzania walipa kodi ambao tunaendelea kuishi kila siku hapa Tanzania na tunaitumikia nchi yetu. Kwa hiyo tuiombe serikali iweze kutudhamini na kutuangalia kwa jicho la pekee, kwa sababu gharama za hizi dawa ni kubwa, pia na treatment zake. Sio kwamba ukienda hospitali utapewa, utaenda tu utafika pale wakupe factor. Utahitaji kulipa bills nyingine. Ukilazwa unatakiwa ulipe bills pale, na sisi tunaumwa mara nyingi. Kwa hiyo ukishatusaidia kununua hizi factor itakuwa ni rahisi, kwa sababu wazungu sio siku zote wataendelea kufanya nini? Kutupa dawa. Itafika muda watakoma, tutahitaji kujitegemea. Sasa kama serikali haijaingiza mkono wake, sisi kama Watanzania hatuwezi. Hatuwezi. Yes, ndio hivyo.
Na katika maisha yako ulikuwa unatamani kuwa nani labda, au hiki ambacho ulichofikia leo kuwepo kufanya kazi kama famasia ndio ndoto yako ilikuwa?
Hapana, haikuwa. Mimi ndoto yangu ilikuwa ni kufanya engineering. I was good in mathematics. Nilikuwa napenda kufanya engineering. Lakini mama yangu pamoja na ndugu zangu akaniambia kwa changamoto ulionayo, it's better ukatafuta kazi ambayo hautakuwa inakupa disturbance. Usi unaenda huku unafanya hiki. Wakasema tafuta kitu ambacho kinaweza. Ndio hapo nilishift form 4 kutoka PCM kwenda PCB ili nikasome at least udaktari au nikasome mambo ya afya. Namshukuru Mungu at least kazi Mungu anakuwa anakupeleka kule ambako unastahili na sio kule unakotaka. Sikuwa natarajia kuwa huku, lakini hivyo namshukuru Mungu at least ukosi chochote. Yeah.
Una umri gani kwa sasa?
Sasa hivi na miaka 25. Yes.
Shukran sana, tulikuwa na Boniface kama nilivyokuambia, pia ilikuwa ni exclusive interview, ni mgonjwa wa hemophilia. Kwa hiyo tulikuwa naye kwenye exclusive interview, alikuwa akituelezea mambo mengi, ndoto yake, lakini maisha yake kwa ujumla, changamoto ambazo amekutana nazo. Kwa hiyo ametueleza pia mambo mengi pia ambayo tumepata pia fursa ya kuzungumza naye. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, nimshukuru kila mtu ambaye amepata fursa pia kuangalia exclusive hii. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado naendelea kukuhimiza kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo yako chini ya carpet yanakuja kupitia hapa hapa Icon TV. Kwa hiyo subscribe kitufe hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa kuweza kufika. Nadhani hii taarifa itawafikia wengi. Kwa mtoto yoyote ambaye yupo nyumbani, unaona ana changamoto, either anatoka damu, ulivyomfanyia suna ya kwanza ni gando, akatoka damu, akiwa anatoa meno anatoka damu kwa muda mrefu bila kuganda, akijikata damu inatoka muda mrefu, anaweza akawa anasimama tu damu inatoka puani, huenda ana hemophilia. Tunakuomba uweze kufika katika vituo vyetu. Kwa sasa tumefungua vituo kanda zote, kutoka hapa Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mbeya pamoja na KCMC na Bugando. Sasa hivi vipimo vipo, ukienda utatibiwa kwa bima au kwa keshi hela kidogo, ili kuweza kuwagundua wagonjwa hawa na waanze kupata matibabu ya haraka, kwa sababu ugonjwa huu ni wa emergency. Tunahitaji wagonjwa waweze kujulikana na waweze kupata matibabu ili kuokoa roho zao. Pia waganga wa kienyeji mliopo huko, wengi tunawapata wagonjwa kutoka kwenu, mnahisi kwamba huu ugonjwa ni wa kurogwa. Hapana, huu ugonjwa upo na unaendelea kuishi. Ukiwaona mgonjwa wote unamchanja, labda kama wewe ni mganga wa kienyeji unaona mgonjwa unamchanja na anapata hii changamoto ya kutokukata damu kwa mapema, basi mripoti hospitali husika. Asante.